Nahisi unasikia mambo hayo, kazi kazi. Mzigo unanukia upya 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 kabisa, yaani ni kipya, unaona kinavyowakawaka. Kinanda hiki kinaitwa TECHNICS GX-7. Hii hapa ni GX-7. Yes. Ni aina za ya zile nyingine kama GN nini ya ni mwendelezo wa hivi. Sema kila moja ina series zake na ina sound quality zake na mambo yake. Uzuri wa GX7 ni kwamba yenyewe imejipangilia vizuri sana. Umeona? Yaani imejipangilia kila kitu kabisa, kimejipangilia kivyake vyake. Jinsi ya kutengeneza sauti kwenye kinanda hiki, umeona? Hapo kuna digital reverb na set reverb, depth, nini, sustain na mambo mengine. Umeona eh? Hapa ndio sehemu ya orchestra conductor. Umeona eh? Hapo ndio orchestra conductor. Sehemu ya kusetia sauti za juu na chini. Usiporuhusu hapa, hata useti sauti vipi hazitalia hapa. Umeona eh? Kwa hiyo kimejitenga, kimejitosheleza. Kila kitu kipo sehemu yake. Umeona eh? Umeona? Umeona batani zinavyowakawaka upya. Hapa ndio sehemu ya tempo yake hapa. Na kalama kanaitwa metronome kanakoonekana kwenye kioo. Metronome. Yes. Kwa tutengeneze sauti kwenye ngazi ya juu sasa na ngazi ya chini. Ngazi ya juu kwanza labda tutawasha nini? Organ mfano. Nataka sauti iwe ya organ. Kwa hiyo nitawasha organ. Alafu nitakuja hapa. Tutachagua organ ninayemtaka. Unaamua mwekee effect au usiweke. Nitakuja hapa nitamwekea sustain kidogo kwenye ngazi ya juu hapa. Nishachagua hivyo, nakuja na mwasha labda solo. Solo huyu. Lazima usishike kwa pamoja. Usiposhika kwa pamoja haitawaka. Kwa hiyo nitaenda solo, labda namtaka violin, nitambonyeza violin. Nitakuja nitamseti volume mpaka pale ninapotaka alie. Kishaweka kama hivyo, labda effect sijataka kuweka yoyote, umeona? Naweza nikamchagulia tena nikabonyeza na poli, nikaenda labda kuchagua sauti ya string, nikamtafuta string kwenye hapa poly, synth bass au ear au harpsichord. Ukiona huipendi unaitoa tu. Hiyo ilikuwa ngazi ya juu. Ya chini pia nitaenda nitamwasha organ, Alafu nitaminya labda organ namba 8. Alafu nitamchanganya. Hapa kuna sehemu ya ku ensemble string, ensemble nini, unaweza ukabonyeza. Hapa napo alafu utakuja naye nitamsetia sustain yake. Unaona sauti hapo imeshapatikana, ka sauti kazuri kabisa ka kupigia wimbo. Ogani, kuna sehemu za pedo sasa. Pedo ni hapa. Umeona? Hizo ndio sehemu za pedo. Unaweza ukaminya hii hapa, huyu na huyu kwa wakati mmoja, au ukaminya mmoja mmoja. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukaminya wote au uka combine wote ukatengeneza hii. Umesikia hiyo pedo eh? Unaweza ukahama nchi. Kinanda kizima cha afya kabisa. Unaona? Pedo namba 8 tu yenyewe ni shughuli. Kwa hiyo bass naweza nikaweka sustain ya hapo, alafu nikawasha biti. Biti zake huwa zipo kwenye row na column. Yaani mfano labda nataka biti ya ballad, nitaenda hapa, alafu nakuja kuseti tempo labda kama hivi. Chini naweza nikakuwekea rhythmic huku, nikaweka ma accompaniment huku yakaanza kunipigia kelele. Unaona eh? Katika vinanda vinaongoza kwa kudumu katika dunia hii ni hii. Yaani material iliyotengenezewa hii ni ile plastiki ngumu ambayo haiwezi. Yaani hapo unaweza ukamkalisha mtu hata kilo 10 hapa hata 20 asiweze kuvunja. Unaona? Kwa hiyo kipo very strong sana. Ndio Technics yalivyojitofautisha na makampuni mengine ya vinanda. Vinanda vyake hata kwenye kusafirisha, yaani unakisafirisha ukiwa unaamini kinafika salama kwa sababu kipo strong. Umeona eh? Sio sawa na aina nyingine, japo nazo ni bora katika ubora wa namna nyingine.
Wa kupenda mluzi humu humo. Trombone. Violin. Umeona eh? Hiki ni kinanda ambacho kiko very marketable, ni kinanda vipi, ni current hivi, ndio maana unaona viko vizuri, vina screen, vina nini, ni vinanda ambavyo vina nguvu sana na sauti zake ni nzuri na vinadumu. Kama unakumbuka hata kwenye channel yangu ile ya Heavenly Music Production, ndio kinanda ambacho natumia kuwafundishia watu pale. Umeona, ni kinanda kiko pale parokia ya Pugu. Ni kinanda ambacho kimetoa watu wengi sana, ambayo ile tu ni GX3. Hii hapa ni GX7. Lakini kile kimedumu miaka mingi, kinapigwa kila siku, asubuhi, mchana, jioni kuwafundishia watu. Umeona, tangu 2014 na 3 huko mpaka leo kinanda ni kizima tu, hakijawahi kupata shida yoyote. Yaani kimekaa sehemu moja tu. Umeona eh? Kwa hiyo ni vinanda vinadumu sana. Kwa wale ambao mnataka vinanda vya kudumu kabisa, mkataba ni huu hapa. Napiga zoezi usiku na mchana, hakileti shida yoyote. Karibu sana, mzigo unapatikana.